Hii inadhihirisha sana ukomavu na uwazi na umadhubuti wa muungano wetu ambao umetuletea matunda ambayo tunaendelea kuyafaidi kwa pande zote mbili za muungano huu.
Akizindua shamra shamra za maadhimisho ya miaka 58 ya Muungano, Mheshimiwa Hemed amesema hatua hiyo imeweza kuchangia ongezeko la idadi kubwa ya wafanyabiashara wa Zanzibar katika maeneo mbalimbali ya Tanzania bara. Mheshimiwa Hemed amewakumbusha wananchi kuuendeleza Muungano kwani umeweza kuleta manufaa makubwa kwa pande zote mbili na kutokubali kusikiliza maneno ya upotoshaji yanayosemwa na baadhi ya watu kwa kudai kuwa muungano huo hauna manufaa yoyote nchini.
Katika kuhakikisha kwamba muungano wetu unaimarika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi ilisimamia kufanyika kwa ghafla ya utiaji saini ya makubaliano ya kuondoa hoja 11 za muungano zilizopatiwa ufumbuzi ndani ya kipindi kifupi cha mwaka jana. Sambamba na hilo, fursa nyingi za kiuchumi, kisiasa na kijamii zimekuwa zikipatikana katika muungano huu kupitia maeneo mbalimbali.
Aidha, amewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika nchini kote tarehe 23 ya mwezi wa 8. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, ambaye pia ni kaimu waziri ofisi ya makamu wa pili wa Rais, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, amesifu jitihada za marais wa awamu zote katika kuimarisha muungano uliopo na kuwataka wananchi kutobeza muungano huo ambao kwa sasa unatimiza miaka 58.
Lakini marais wote hawa wamedumisha tunu yetu ya Muungano na sisi hatuna budi kuwaunga mkono.
Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Thabit Idarus Faina amesema lengo la kongamano hilo ni kuzindua maadhimisho ya miaka 58 ya Muungano ambapo kilele chake kinatarajiwa kufanyika Aprili 26 mwezi huu huko Dodoma. Naye mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amesema wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi wanaendelea kufaidika na matunda ya Muungano na kuahidi kuulinda na kuutetea muungano huo.
Tutaendelea kulinda, kuutetea na kuupigania muungano wetu.
Katika kongamano hilo, mada mbalimbali zimetolewa ikiwemo historia ya Muungano, nafasi ya Zanzibar katika Muungano, faida na fursa za Muungano kwa Zanzibar, pamoja na historia ya Sheikh Abeid Amani Karume.
Pia katika masuala ya uchumi na biashara, muungano wetu umeasisi kuendeleza soko moja la kiuchumi na forodha, na kupitia hilo kumewezesha sana kukua kwa biashara katika nchi yetu.
Muungano wetu umetupa manufaa makubwa na yamekwisha elezwa. Moja ni kuifanya Zanzibar na Tanganyika zote ziwe nchi moja yenye amani kabisa, na pili, tunaingiliana kwa kufanya biashara na wenzetu wa Zanzibar kama walivyo wabara, wako hata wabara wako Zanzibar, hawapo, waende wapi?
Nikiripoti, mimi ni Masudi Juma wa ZBC.